Nyanyua mikono yako kwa Bwana. Kandarabasikiria sako. Mandarabakorisiki. Ikikarabashonda ratira bashanda. Ilianda rabasira bakora. Ikikikakamandora basataranda rabashita rabatora. Ririsa rabanda rakakora. Ribisa rapa kingirianda kakoroboshite. Indidira landira mandara bashata rabashuti. Rika saka karabosha rika rikandara bakasira Tanzania Tanzania risinda rako risanda rabakora rikanda rikasanda risa rako koria saka Tanzania Tanzania ulisema nimekuacha risinda rako rikidara mandara bakora risa rako koriandara basata rinda rako kokoriandara bakara basaka. Hili ni neno langu kwako Tanzania, sijakuacha. Ninajua kuzaliwa kwako, ninajua kuenenda kwako. Risa rapako risinda rapako rabashanda rienda rabasanda rabakora risa randorobosha rikandara bakoriandara basata ropo risanda rapaka rapa. Tanzania, niko tayari kutembea na wewe. Risa raka risanda rapako rianda rapaka risa ropo korianda rabakora risanda rikamara bako risanda rabako. Hili ni swali langu kwako Tanzania, Tanzania, Tanzania. Wewe una utayari wa kiasi gani kutembea pamoja na mimi, kutembea pamoja na mimi katika mapenzi yangu, asema Bwana kwa ajili yako. Risenda rapako rianda rabashata rabasi. Karaboshanda risindarabakora ritandorobo rikishita rabashanda rabasi rapako risindarabo rikandarabakora risa rapako riandara risi rikandarapako risandarapako rabasaka. Mungu turehemu kutokuamini kwetu. Mungu turehemu kutokuamini kwetu. Mungu turehemu kutokuamini kwetu. Mungu turehemu kwa kusikia mashauri ambayo si ya kwako. Mungu turehemu kwa kutekeleza nje ya utaratibu wa kwako. Mungu turehemu kwa kuwa wazito kukusikiliza. Mungu turehemu ya kuona uko pamoja na sisi tu wakati wa raha na wakati wa shida umetuacha. Mungu turehemu. Risenda rabakora bashanda rabasi. Liko neno Mungu ananisemesha lingine hapa. Kwamba waambie hawa watu wajifunze kuibariki nchi yao. Wajifunze kuibariki nchi yao. Wajifunze kuibariki nchi yao. Kama ndani yako umejaa maneno ambayo sio baraka kwa ajili ya nchi, unasema maneno ya namna gani? Unasema nchi hii haifai, nchi hii haifai. No, inafaa. Nchi haifai, nchi haifai. Wanaweza ukaona ni maneno madogo, lakini ndipo Mungu alipokuweka. Haijalishi mazingira yaliyoko, jifunze kusema neno la baraka kwa ajili ya nchi, kusema neno la baraka kwa ajili ya nchi. Kandarabashata. Karabashaka.
Nitaka kusema neno la baraka hapa, lakini kama kuna mtu ambaye ameitazama nchi ya Tanzania na haoni sababu ya kusema neno la baraka, na unajisikia vibaya na unaona Mungu amekusemesha kitu hapa, na unataka kutengeneza mambo yako na Mungu, kwa sababu ni kitu cha msingi sana hicho. Kwa sababu Mungu atakapokuwa anajibu haya maombi tunayoomba na watu wanaomba kwa ajili ya nchi, usije ukashangaa ukakuta zile baraka zinakupita pembeni, kwa sababu umezikataa kwa kinywa chako mwenyewe. Kwa kama ndani yako unasema kuna kitu nimesema juu ya nchi hakijakaa sawa, fuata sala hii, sema: Ee Mungu Baba, nimekuja mbele zako, naomba unisamehe kwa maneno yoyote niliyosema juu ya nchi yangu ambayo hayana baraka. Ee Mungu, naomba unisamehe kwa maneno niliyosema kwa ajili ya nchi yangu ambayo hayakupendezi. Ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe, ninaomba uponye moyo wangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Unipe nafasi ya kuwa katikati ya wajenzi wa nchi sawa sawa na makusudi yako, katika jina la Yesu. Neno lako liniongoze, neno lako liniongoze, Roho wako aniongoze, uaminifu wako unisaidie, katika jina la Yesu. Nyanyua mikono yako kwa Bwana Mungu, katika jina la Yesu, sawa sawa na baraka ulizoweka juu yangu na juu ya utumishi huu kwa ajili ya watu wako na kwa ajili ya nchi na nchi mbalimbali, kama vile unavyoweka kwa watumishi mbalimbali, kila mtumishi ana baraka zake. Ee Mungu, katika jina la Yesu, nirehemu na kunisamehe mahali ambapo hatukufikia kiwango ulichotaka kwenye semina hii ya siku 5 kutoka hapa jijini Mwanza. Mimi na mke wangu na familia na timu nzima na kamati na watu wote ambao wamehusika pamoja nasi kuhakikisha ujumbe huu unafika kila mahali dunia, sehemu mbalimbali. Mungu turehemu. Nia tulio nayo ni ile ile ya kukutii wewe. Tusikie neno lako, tulitekeleze chini ya uongozi na ushauri wa Roho Mtakatifu ambaye ni mshauri mwema na mshauri mzuri na mshauri wa ajabu. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, katika baraka ulizo nibariki nazo e Bwana, na mimi ninaachia juu ya watu wako na juu ya nchi hii e Bwana, na juu ya kila nchi ambayo inanisikiliza saa hii, mahali popote pale walipo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu akubariki na kukulinda katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila jina, jina la muweza, jina la Bwana aliye hai, aliyekuwa amekufa akafufuka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ninaomba watu wako na nchi zao mahali popote pale walipo, katika jina la Yesu, uangazie e Bwana nuru za uso wako katika jina la Yesu na kuwafadhili. Uwafadhili asubuhi, uwafadhili mchana, uwafadhili jioni, uwafadhili usiku, uwafadhili muda wote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu. Baraka hiyo e Bwana iwe pamoja nao waingiapo na watokapo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. E Mungu, watu wako na nchi zao mahali popote pale walipo, wainulie uso wako na kuwapa amani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ndivyo ulivyosema kwamba kwa baraka hiyo tutaliweka jina lako katikati ya watu wako, na kwa baraka hiyo e Bwana, katika jina la Yesu, jina lako na lijulikane katika nchi na taasisi mbalimbali na kwa watu binafsi. Jina lako lijulikane katika mitaa yake na mipaka yake. Jina lake e Bwana, jina lako lijulikane na shauri lako e Bwana lipate kusimama katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, wabariki watu wa Mwanza kwa kutupokea, maana ndivyo ulivyosema, popote mtakapoingia wakiwapokea semeni. Nasi tunalo neno e Bwana la baraka kwa ajili ya mkoa huu na jiji hili, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uwabariki waingiapo, uwabariki na watokapo, ukabariki na uchumi wao, ukabariki na Maisha yao, ukabariki wa kujua wewe na kukuishia wewe katika jina la Yesu. Pamoja na tofauti zozote zilizoko za itikadi za vyama, ukawape amani katika mitaa yao. Pamoja na tofauti za uchumi zilizoko, ukawape amani katika maisha yao. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, pamoja na tofauti ya kijinsia, Mungu ukawape amani. Pamoja na tofauti za kiimani, ukawape amani katika jina la Yesu Kristo. Uwabariki waingiapo, uwabariki watokapo, na kanisa lako e Bwana lisimame katika nafasi yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya.